Lakini kilichokuwepo sasa hivi jamani, muziki umebadilika, sio kama zamani. Unajua hata percentage yao wanazungumza zilikuwa tangia miaka ya zamani, una shoot music video kwa shilingi milioni 1, lakini gharama huko zimeongezeka na zimebadilika. Ukiangalia tunakupa mfano alikuwepo hai, mimi nimefanya project na Nio kwa sababu muziki wetu sasa hivi umekuwa Tanzania. Muziki wetu kama sio namba 2 namba 3 Afrika, lazima tukubali. Na unapokuwa mkubwa, huyu mkubwa tu kwa sababu eti ya kitu gani, lakini pia tunafanya investment ndani yake kwenye soko la ushindani. Ukifanya kiwango kidogo, ina maana muziki wetu unakufa na hata nyumbani hawezi kukubalika. Sasa hivi ili watu wa nyumbani pia kukubali, lazima ufanye vitu vikubwa. Nikupa mfano, mimi nimefanya project ya Nio, imenicost dola 104,000. Sawa sawa na milioni 200 kama na sasa na kitu. Yaani 100% ukweli mtupu, hakuna uongo wote. Video nimefanya Rick Ross, nimelipia director tu dola 56,000, sana milioni 100 na kitu. Hacha project nzima sijakwambia pale ilivyoenda. Kwa gharama zinaenda ni nyingi sana, tofautisha na zamani ilivyokuwa mtu anaweza kuingia studio ukampoza producer 100,000, labda ukaenda hapo ukashoot video milioni 1, milioni 1 100,000, watu kuna hivyo, lakini huku leo maisha kwa nyingi. Sasa hivi msanii uiti. Kwanza lazima uwe na team management. Management mimi ukiangalia tu kuna Tale, kuna Salamu, kuna Fera, kuna Lukamba, si kuna Masi, tumekuja na security hii mikwala, tutengeneze tuonekane wasanii wakubwa. Kwa sababu sasa kuna mtu atatukaba. Hatuwezi kukabwa. Lakini sasa ile branding ya msanii ishakuwa ni kubwa. Ndugu zetu wa mitandao, mkisema msimamie hapa hapo ni uongo. Mimi sisi tunafanya na Tigo, sisi Tigo kwa tunafanya 50 kwa 50. Kwa maana kama Tigo tunafanya 50 kwa 50, na maana kwa wengine pia inawezekana. Sema watu wameamua kuweka misimamo yao. Yaani ile mtu kama sisi hatushuki. Lakini ndugu yangu hapa mimi nikuombe kitu kimoja. Hii namna serikali kutoka hapa sio kama tunataka tulumbane, kwa sababu sisi tunafanya biashara. Lazima tukae sehemu nzuri ili tuwe tuna nguvu na sisi kupush, kupromote. The more tuna push na nyinyi ndio tunapata hela kwa pamoja. So twende kwenye ufair, kwa sababu naona kabisa kama kiukweli wasanii nasema hapo, wengine wanasema tushuke kwenye 40 kidogo kwenye nini. Basi tuanzie hata kwenye 50. Alafu tuzidishe juhudi, tuangalie mpaka mwaka unavyoenda inakuwaje. Lakini kiuhalisia gharama zishabadilika na tunaumia sana. Na sasa hivi utasema mimi nilikuwa naongea juzi hapa, nataka kufanya nyimbo na Tiger, hata dola 150,000, milioni 300 na kitu. Lazima ufanye kwa sababu ndio tunaonekana unakuwa. Utaenda kufanya nyimbo kila siku na Rayvanny, kila siku na Harmonize kwa Ngwalo. Sasa unaonekana msanii gani? Kwa hili badiliki, muziki ni hela na muziki mkuu unaharibika kwa sababu tunaangalia masoko ya nje. Na lazima ushindane nayo ili na sisi tuoneshe kwa wakubwa duniani. Masoko ya nje washeka system wanapata hela. Kwa hiyo muziki washafanya umekuwa gharama. Ukitaka kufanya nyimbo sasa hivi na Nigeria, kama haja kuheshimu akitaka hela ndogo anataka dola 50,000, milioni 100. Yaani sasa hivi kwenye muziki kugharamia milioni 100, milioni 100 ni kitu cha kawaida yani. Kama unataka kufanya utaishia kuwa msanii mdogo. Lazima ufanye sasa hivyo ili tulete kazi nzuri, lazima tuinvest. Na nyinyi sisi tunafanya gharama nyingi, sio kama tunaleta uongo na nini. Haiko hivyo. Kwa hiyo tuanze hata kwenye 50. Twende fair kabisa. Kisha kiwango cha 50. Mkiona tunafanya kazi kwa bidii na nyinyi mnaona kabisa kuna matunda, basi tuende tu tukabageni. Kama mnaona watu wanazingua itashuka. Lakini tukisema tusimamie kwenye 70 tangia miaka ya nyuma ni uongo.